الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na baada ya kuzitaka rahma na amani zimwendee kiongozi wa umma Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Leo tuna mauid ya muhadhara kama shekhe wetu alivyotanguliza hapa. Nina zaidi ya mwaka sasa nikitoa darsa hapa msikitini, ikiwa natoa darsa ndani ya kitabu Sharh Riyadh Salih, Sharh ya 40 Nawawi للشيخ العلامة Muhammad Saleh bin Saleh Al-Uthaymeen. Kwa hivyo nilikuwa sijafanya muhadhara hata siku moja, na muhadhara ni muhimu, na muhadhara ni tofauti na darsa. Darsa mtu anakuwa muqayyad bilmada muayyana, mtu anakuwa yuko anaprecise mada maalumu ambayo yuko anaiongelea. Ama muhadhara anaongelea mada maalum, lakini anaweza kutoka nje ya mada na kaongelea mambo tofauti. Na muhadhara mara nyingi huandaliwa si kiuholela. Muhadhara unaondolewa inda alhaja, kwa dharura ya kitu ambacho huenda unataka kubainisha na hakiko kwenye mada ya darasa lako. Hivyo nina mengi ya kuongea, ningekuja nikakurukuta tu nikaanza kuongea, huenda ingenichanganya. Lakini baada ya mwaka mzima na baada ya miaka 10 nikiwa outside, nikiwa nje, nina mengi ya kuongea. Jambo lililonisukuma zaidi, nyuso zilizoko mbele yangu nazionaga kila siku ni nyuso mpya, ni new generation, ni kizazi kipya. Pako wazee kwenye kona huku na kule, lakini hawa walioko hapa wengi huenda si jambo la maajabu wakajihisi huyu naye katokea za wapi, kaja kutoka wapi, huyu ni wa wapi. Huenda kuna wale wanaelewa kwamba wakiona Sheikh Uthman Salafi wanaona uso wa ile picha walioisikia vijiweni kwenye migahawa, uso wa kisiasa, uso wa milionea, uso wa mfanyabiashara, mambo ambayo sio ya ukweli. Mimi ni mwanadini min al-alf lal ya, sina zawadi, sina kipaji, sina riziki, sina heshima aliyonipa Allah subhanahu wa ta'ala zaidi ya ndani ya hii dini yake. Sababu kila ninachokimiliki, kila ninachokitambua, kila heshima yangu inazungukia kwenye dini. Kwa hivyo nikapenda kwamba hizi nyuso zilizoko hapa, hizi nyuso ambazo zinaona mashekh tofauti wakipita hapa, hizi nyuso mpya ambazo zinaniona hapa, hazijue huyu ni nani. Huenda kuna watu kwamba wajue kwamba hii mimbari nimeiongelea shekh akiwa hapa pembeni. Kuna watu hawajui kuwa ni mmoja katika mashekhe wachache Burundi ambao wamemsalisha Sheikh Yusuf Mahmud na wametoa fatwa pembeni yake na wakatofautiana na yeye hapa hapa na wakasuluhishana na yeye. Hiyo historia watu hawajui, inabidi waijue. Kwa hivyo hapa katikati kuna mambo mengi yamepitika, ikanisukuma kufanya muhadhara lillahi thumma litarikh. Waislam, kuna siku niliwahi kutoa khutbatul Juma hapa ambaye niliifanya kwa kusudi ili nipime akili za binadamu wanawaza vipi hapa ndani ya aljamaa hapa. Walinukuru nilipozungumzia kwamba hali halisi ya kusikitika kuona kwamba misikiti yetu sasa inachezewa na vitoto vidogo vidogo, na ni kweli ningali hapo. Walienda, shekhe, tulikwambia huyu salafi unayemleta hapa amekuanzia sasa. Na hawakujua kwamba hii mada kuitoa nimeshaongea naye tayari. Mimbar nilizokuwa nakusudia, watu niliokuwa nakusudia, anawajua na anajua kinachoendelea. Na ndio maana walipomwambia hakushtuka sana, alielewa ni kipi kinaendelea.
Ni kweli mimbari zetu mashekhe wameisha shekhe. Hakuna Sheikh Yusuf Mahmud, hakuna Sheikh Abubakari, hakuna Uthman Yahya Uthman, mara kidogo kumuona. Hii misikiti yetu kumuona Ali Sompwe si ni haba sana. Salimu Bijeji alikuwa akija Bujumbura hawezi kupita, hajapita hapa msikitini, hatumuoni tena. Huyu ni ukweli Sheikh. Kuna mashekhe wametutoka na kuna mashekhe wamesambaratika. Kwa hivyo hizi nyuso hazipo, na hiyo ni haki, lazima iongelewe. Tatizo ambalo linajiri katika jamii kwa sasa, mimi nimelifanya kwa mukhtasari wa aya moja. Ahum yaksimuna rahmat rabbik. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'ani, ahum yaksimuna rahmat rabbik, je, hawa binadamu wana uwezo wa kugawa riziki ya Allah, ya ule mtu wa riziki? Mungu anasema nahnu qasamna bainahum maishatahum fil hayati dunya, sema tayari mimi Allah nilishagawa qasamna maishatahum, maisha yao binadamu wote, fil hayati dunya, katika maisha haya ya kidunia, sio akhira bado. Fil hayati dunya wa rafa'na ba'dhum fawqa ba'd darajat, na tukapandisha hawa binadamu baina yao, tukawapandisha darajati, vyeo. Hii ni aya muhimu Waislamu. Ahum yaksimuna rahmat rabbik nahnu qasamna bainahum fi maishatahum fil hayati dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'd darajat. Le, kwa ajili ya nini? Mwenyezi Mungu anasema liyattakhidha ba'dhuhum ba'dhan sukhriyan. Hii ni hikma ya Allah, sio mimi niliipanga mashekhe, sio binadamu aliipanga, sio waziri, sio rais, ili watu wachukuliane sukhriya. Sometime kejeli, bosi amdharau tajiri, tajiri amdharau tajiri anayemshinda mali, anayemshinda mdharau na yeye. La, nakusudia yani tajiri amdharau mfanyakazi wake, mfanyakazi amtete bosi wake, huyu amhusudu hiki, yule amhusudu kile. Wa rahmatu rabbika khairun mima yajma'un. Lakini Mwenyezi Mungu anasema rahma za Allah subhanahu wa ta'ala khairun mima yajma'un, khairun min ma'ishatahum fil hayati dunya, khairun min ad-darajat, khairun waliyattakhidhu ba'dhum sukhriyan, khairun, khairi yote duniani, uwe mfalme, uwe tajiri, uwe maskini, rahmatu rabbika khairun mima yajma'un. Kwa hivyo kuna changamoto ambayo inatukabili. Sheikh, umekaa mbali sana, ungesogea hapa karibu, hiyo sio nafasi yako. Naam, nitapenda kukumbusha pointi muhimu sana. Mashehe kusapotiana na kushirikiana katika darsi ni sunna ya anbiya na wafasi wao na waliokuja baada yao, ni sunna ya manhaji salaf. Lakini lazima pawepo adabu na heshima ya hilo jambo, ili sije kuwa sasa ni ushabiki ukereketwa na ukundi ukundi. Sheikh kuhudhuria darasa la sheikh mwenzake ni heshima kwake na heshima kwa yule anayemsikiliza, na inaweza kuwa heshima kwa yule anayesikiliza kabla ya heshima kwa yule anayesikilizwa. Haimaanishi kwamba huyu anayesema ndiye ana elimu zaidi ya huyu aliyekaa, ni taadhim. Na kila siku mkubwa kimkirimu mdogo, heshima ni ya ule mkubwa kumkirimu mdogo, na mdogo kumheshimu mkubwa ni heshima kwake, kwa sababu anatayarisha heshima ya huko nyuma itakayomfuata. Heshima ni deni. Ukidharau wakubwa zako, lazima wadogo zako watakudharau one day, siku fulani. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema faqsusul qasas la'allahum yatafakkarun, toa visa, toa habari, toa historia. Na ndio maana utakuta kwenye Qur'ani yasalunaka yasalunaka an kadha yasalunaka an kadha, yani historia Sheikh. Ndio nasikia ndani ya Qur'ani kuna suratul Qasas. Ile sura imezungumzia ni visa vitupu, Lakini vile visa vinamjenga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vinajenga umma wake, vinajenga watu watakayekuja baada yake. Unajua, ulimwengu wa elimu una mitihani mingi sana. Ulimwengu wa elimu una siri nyingi sana. Ulimwengu wa elimu una utata fulani. Kuna aya ukiizungumzia mtu anajihisi amesemwa. Kuna hadithi ukiongea mtu anahisi ametajwa. Kwa hivyo muhadhara wangu wa leo nitaomba huyu muhadhara utanigusu mimi binafsi, kwa sababu najua taksiri zangu, udhaifu wangu wa imani, udhaifu wangu wa ibada, udhaifu wangu wa matendo, udhaifu wangu wa elimu na ujua. Aho ngeza ndahazi, aho ntageza naho ndahazi. Kwa hivyo hii mada itanigusu lillahi thumma litarikh. Huwezi kuzungumzia kwa ajili ya Allah na kwa ajili ya historia usijigusi. Na huenda kila mmoja katika walioko hapa msikitini, mashehe zangu nikawagusa, au nikagusa walioko nje ya msikiti, au wanayetoa darsa hapa, au wanayesikiliza, au atakayepata baadaye labda ku YouTube au kwenye muhadhara. Lakini tutumie hikma na busara, tutumie husn dhann, nia nzuri, tutumie kwamba hakuna vita, hakuna mapambano, hakuna chuki, lakini kuna bayana lazima itolewe. Hii ndio upana wa elimu. Ndio maana unasikia hata Madina, Riyadh, Makka kuna kulia tofauti. Mbona wakutia kulia tuseme kuliatul islamia faqat. Kuna kuliatu sharia, kuliatu lugha, kuliatu ulum alquran, kuliatu tahfidh, kuna kuliatu dawa wa usul alislam wa usul din au dirasat alislamia. Yani furu' za dini ni nyingi, na wale wanapochukua chuo wakatia fakiriti 5, 6, 7 ni kutaka papatikane vipaji 5, 6, 7, kwa sababu wanajua kwamba hawana uwezo mtu mmoja akaisoma dini yote akaijua. Kwa hivyo hutuba yetu leo itagusa kila mtu. Inaweza ya muhadhara wangu unaweza ukanigusa mimi au unaweza ukakugusa wewe, na ndio maana nimependelea uongozi wa msikiti wawepo hapa, na nitaomba kabla ya kuondoka hapa waweze kufanya taaliqat kidogo, irshadat kidogo, watoe nasaha zao, yale ambayo kihikma wao wamepewa hikma, wataona kwamba yanafaa kuyazungumzia hapa wayazungumzi, yale ambayo wanaona kwamba hayafai kuyazungumzia hapa, mimi niko chini ya uongozi, waniitishe ofisini kule ili niweze kuwapa mwanga na ufafanuzi zaidi. Ninavyojua jamii yetu hapa, kuna watu wanajihisi hapa bomu inalipuka. Hakuna bomu shekh. Naandaa nafsi zenu kwa sababu najua jamii zetu tuna tabia ya kufikiria mbali, ya kuwaza mabaya tu. Hapana, hakuna bomu limeandaliwa hapa. Ni mawaidha ya kawaida, ni historia ya kawaida, lakini huenda watu wakaipokea tofauti. Nilipozungumzia mfano siku moja kwenye khutbatul Juma, unajua khutbatul Juma inakuwa ni finyo sana, mtu hajielezi zaidi. Nilizungumzia hadithi ya Ruwaibidha. Ruwaibidha, Sheikh amesema kuliatul hadith, ni hadithi muttafaqun alayhi ndani ya Bukhari na Muslim. Huwezi kuwa shekhe ukataharaji hujaisoma, na huwezi kuwa shekhe ukafa hujaifundisha kama umefundisha Waislamu. Yani huwezi ukawa shekhe hujaisoma, na kama uliisoma maana yake nini? Lazima utaifundisha, na ukiifundisha kuna watu watajihisi, hasa ikitokana na tawqit na zama na mazingira na watu ambao walikuzunguka. Nilipoitoa hapa mimbar, walienda kumwambia shekhe, shekhe amekunenga na tulikwambia salafi ule hahukumiwe, kila anapoenda anataka kuwa kiongozi. Basi amekuanzia shekhe wangu, na ilikuwa kharij nafs, kalamun kharij nafs, kharij almawdu, ilikuwa ni maneno yako nje ya mada kabisa, hakuwa mnengo wala hakuwa mkusudiwa. Alafu mimi sijaelewa, mtu ana miaka 35, 40 anakuwa kijana, alafu wa 18 na 20. Mimi sometime kuna wakati mtu akileta habari mwemu nawakumbusha, anakuwa amekutukana kabla hajafikisha message. Vijana wanenga sio hao. Hakuna kijana miaka 35, hakuna kijana miaka 40 Sheikh. Hiyo ni miaka ya unabii. Lakini watu wanapokuwa na manengo yao wanafanya wanachokitaka.
Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi ya Abdullah bin Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, anasema sayati ala nnas sanawatun, kuna zama zitakuja kwa watu, khaddaatun, miaka itakuwa na khida ndani. Khida anaweza kusemaje mkiswahili? Ya udanganyifu. Kuna miaka itapitia jamii ya watu baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, itakuwa sanawatun khadaatun yusaddiqu fiha alkadhib, muongo watu watamsadikisha, waongo ndio watakuwa nafasi katika jamii. Wayukadhabu fiha as-sadiq, na wakweli wataonekana waongo. Wayutaman fiha alkhain, na makhaini watapewa amana, ndio watapewa majukumu makubwa katika jamii. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, na yako ndani ya Bukhari na Muslim, ni muttafaqun alayhi. Mimi sikuzoea kuzungumzia hadithi dhaifu, na siku yoyote mkisikia nimetoa hadithi dhaifu biduni bayan, bila kuieleza na kusema sababu gani, mtu yoyote anifuate anirekebishe, na nitakuja kuibadilishia hapa hapa. Sio manhaji ahli hadith, sio manhaji ahli sunna. Nimekaa miaka 8 kwenye kiti cha kusoma ilmu alhadith, kwenye halaka ya hadith. Siwezi kuja kuzungumzia hadithi za kuzua, za uongo. Sasa anasema wayusaddaq fiha alkhain, na makhaini watapewa amana. Wayukhawanu fiha alamin, na waaminifu wataitwa makhaini. Hii hadithi niko naifasiri vizuri Sheikh. Ndio maana nimeomba masheikh wewe karibu yangu. Huyu ni muhadhara, tunaruhusiwa kukata na kutia taaliqat. Mnisaidie. Hasa upande wa Kiswahili, kuna wakati kuna baadhi ya maneno kuyatafuta mkiswahili, nikikumbusha kwamba lugha Kiswahilia laysat lugha li ummi. Lugha ya Kiswahili sio lugha ya mama. Licha ya kuwa nakiongea sio lugha ya mama. Kwa hivyo kuna maneno napata na kuna yenye sipati. Na hilo pia kuna watu hawalipendi kwa sababu ya hilo, asili yangu, kabila yangu. Lakini nifanye nini? Ndo nikajikuta hivyo. Hata wewe haukuchagua uwe sharifu, uwe Mquraishi, wewe Quraishi ambayo haunikubali, hata wewe haukuchagua kuwa Quraishi. Kama kuna Makuraishi Buyenzi wapo, nasikia wapo. Kuna mtu siku moja, na nitakuja kulizungumzia, ni mada nilikuwa nimemwomba Sheikh Ismail bin Yusuf Mahmud, yeye ndio aizungumzie. Bahati mbaya, licha ya kuwa tuliongea alikuwa hajaiongelea, nitaigusia kidogo na nitamuomba lillahi thumma litarikh, na yeye aizungumzie. Kuna watu walishamfanya Sheikh Yusuf ni muqaddimatul khutba wa wasatul khutba wa muakhirul khutba. Kuna watu walishajifanya riyaan wa khiyanan wa kidhban. Walishamfanya Sheikh Yusuf yeye anataja kwenye mwanzo wa khutba, katikati ya khutba na mwisho wa khutba, kwa khiana na uongo na ria na udanganyifu. Wengi walikuwa wanamlani akiwa angali hai na hawamkubali, na huenda hata leo hawamkubali. Lakini akifika hapa tu, mbona hawamtaji Buterere? Mbona hawamsifu Cankuzo? Hawamsifu Kanyosha? Hawamsifu wakiwa Kibenga? Hapa hapa tu, hata barabara ya 7 au Ruvumera, kwenye khutba hataji. Lakini mtu akisimama hapa khutba, Sheikh Yusuf, Sheikh Yusuf, ya akhi, fani anta wa Sheikh Yusuf? Ila mata? Min mata? Wewe na Sheikh Yusuf ni siku gani? Tuliwaona lini? Mlishirikiana kwenye nini? Nilikuwa nazungumza, kuna mtu aliwahi kuniambia kwamba mimi nitasali msikiti wa Kutreze siku Sheikh Yusuf amefariki. Na wallahi namuonaga na kujaga baada ya Sheikh Yusuf kufariki hapa. Aliniahidi hilo panapita miaka 20, ilikuwa 2004. Na mpaka siku alifariki Sheikh Yusuf Mahmud ndipo alirudi hapa msikitini. Lillahi thumma litarikh. Leo nitatoa darsi inaitwa kwa ajili ya Allah thumma kwa ajili ya historia. Huyo mtu nikamuuliza kwa nini Sheikh Yusuf Mahmud? Akanambia sitaki kutaja kabila aliyoniambia, kabila yake ya asili, wanajuana.
Sema wale hawawezi kutusalisha, hawawezi kutuwea imamu sisi. Na kasubutu kuniambia kwamba wakati tunajenga msikiti huyu huyu wa Kudisnef hapakuwa mzee wa Kiganda, Mnyarwanda wala Murundi au Mbembe au kabila sijui zingine, na wote wengine walikuwa baadhi bado wanatembea na magovi yao, hawajatairiwa. Sisi ndio tumewatairia na tukawafundisha dini. Hayo maneno yananiambia wazi kwa wazi, mdomo kwa mdomo. Na wallahi nikamuona amekuja kuswali baada ya kufariki Sheikh Yusuf Mahmud. Huenda baadhi ya watu, allabibu yaarifu bil ishara, mtu mwenye busara na akili anajua kwa ishara, na wengine hawamjui. Na ningemuombea Allah subhanahu wa ta'ala watu wasimjui, ni aibu. Sababu kubwa ilikuwa ni kabila Sheikh, hapakuwa ugomvi mwingine, ilikuwa ni kabila ya Sheikh ambayo ni tofauti na kabila yake. Sasa hii jamii inakwenda wapi? Ni jamii aina gani? Kwa sababu anasema hii hadithi wayuntiqu fiha arruwaibidha, kwenye hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wayusaddaqu fiha alkhain wayukhawan fiha alamin, na waaminifu wataitwa makhaini, wayantiqu fiha ruwaibidha, na wenye kauli watakuwa ni maruwaibidha, watu wenye neno watakuwa ni maruwaibidha. Qila wama ruwaibidha ya Rasul Allah? Masahaba walikuwa wanapenda kuuliza, hawakuelewa hilo neno ruwaibidha. Ruwaibidha ni safih, humaqa alqaum. Ruwaibidha ni wajinga katika jamii, mapumbavu, majuhal. Wakamuuliza wama ruwaibidha ya Rasul Allah, ruwaibidha ni watu gani? Anasema rajulu tafih fi umuri al-am. Rajul atafi, mtu mjinga. Tafih ni mjinga au mpumbavu. Yatakallam fi amrin amma, anazua katika mambo makubwa ya jamii ambayo yanampita uwezo. Hii hadithi ukiizungumzia automatically kuna watu milioni wanajihisi. Kwa sababu gani? Hii jamii ndio jamii pekee mtu mmezaliwa pamoja, mnacheza ndahangwa pamoja, mkajifundisha mekanisie pamoja, mkaenda konvua pamoja, mkadiri mjini kwenye vijiwe vya kahawa vya ludo pamoja. Siku moja naamka navaa kiremba na kofia na kuja msikitini na kuwa sheikh, na unakaa chini unamsikiliza na unamsifu. Yapo hayapo? Au yeye ndo anapanga ratiba ya sheikh? Sheikh utaongea hivi, sheikh utaongelea hapa, sheikh utaenda hapa, sheikh utamtukana fulani, sheikh utamwelekeza fulani. Haya watu wapo katika jamii. Anakuambia yeye ndio kiongozi wa kundi fulani la kidini. Min aina? Min aina hadha? Min laka hadha? Nani amekupa hii nafasi? Ndio jamii pekee ya unafiki. Mtu anapanda mimbari hawampendi, wanamchukia, na anasema namaliza, na watu wanapiga makofi. Mumwache aseme na yeye. Hii jamii ya unafiki sana, lazima iambiwe. Hawa ruwaibidha ni watu ambao ni wajinga katika jamii, lakini akipiga joho lake na kiremba anakuwa sheikh au anaongoza mashekhe yeye. Hii ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi nyingine, yani sharh hadith, fi hadha alhadith يقول أبو هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يأتي على الناس سنوات. إن حديث أبو هريرة نذان سواء عبد الله بن عمر بن الخطاب، حديث يقفطن يا عبد الله بن عمر بن الخطاب. سيأتي على الناس سنوات خداعات لما سيظهر فيها من التقلبات الزمان وتزييف الحقائق. شارح وحديث anasema, anamaanisha kwamba kuna nyakati zitakuja uongo, takalubati zamani, yani vitu vibadilike kwenye zama na uongo uwe mwingi na vitu vifutike, uhakika ukosekane. Hata fima yajibu ala al-insan alla yankhadu fihi, mtu atapumbazika katika mambo ambayo alikuwa hapaswi kupumbazika kwayo, atadanganywa katika mambo ambayo alikuwa haruhusiwi kudanganywa. Muongo atakuwa mkweli, mkweli atakuwa muongo, na hii inaonyesha kwamba hali itakuwa ni ngumu sana. Thumma qala nabii sallallahu alaihi wasallam wa yantiqu fiha ruwaibidha, na maruwaibidha watu wajinga wataongea. Wakamuuliza ruwaibidha nani? Akasema ni mtu mjinga ambaye anazungumzia. Sheikh, Unakuta, acha niwapeni mfano, wallahi lillahi thumma litarikh, hapa Burundi ndio sehemu pekee nimemwona kama Sheikh Ismail khirij kuliyatul hadith min nawadir alqaum, mtu ambaye amesoma kuliyatul hadith anatoa khutbatul juma anamaliza, anakuja mtu maamuma anasherehesha hutuba yake. Misikiti yote naionaga hilo jambo linanishangazaga sana Sheikh. Mtu amesoma kuliyatul hadith, Sheikh ametoa kuliyati da'wa, huyu ametoa kuliyatu sharia, ana hutuba anamaliza hutuba, mtu maamuma anachukua mikro anakuja kusherehesha hutuba ya Sheikh. Mlishakaona hamjaona? Sio hapa, misikiti yote. Alafu watu kimya, usipate lawama. Hii ni aibu Sheikh. Fima yatakallamu hadha, huyu anazungumza nini? Baada ya shekhe miaka 10 15 unachoka, unakunja miguu, unapigwa fimbo za mkono za mkichwa, tunabeba mawe kichwa chini miguu juu, unasoma Qur'an, unamaliza takhrij, unamaliza khutba. Ni kama vile anaweza kuja akaisifu au akaivunja. Wallahi sifur. Unatoa khutba umechoka, labda baada alfajiri umekaa unanukuru unatafuta. Nyinyi mnaonaga mtu anapanda hapa, mjue amechemka kichwa kiasi gani mpaka pate vya kuwapa hapa kwenye mimba. Siku mbili labda siku tatu, wengine tokana na uwezo wa kupanga hutuba. Kuna mwingine ukimwambia kesho kutu na hutuba, nakwambia sijajiandaa, anahitaji msemeni. Anapanda hapa, maamuma anaweza kuja kabla ya kuomba sadaka au ya kushukuru au ya kutoa tangazo la kifo au la shirika la muadhini na ahlal jamana maamuma, na akasifu au akakataa alichokisema Sheikh. Hii ni maajabu, ndo maruwaibidha ndio nilikuwa nazungumzia na nitawazungumzia ila al-abad, nitawaongelea. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, thumma qala Nabii sallallahu alaihi wasallam عن علي بن أبي طالب رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول سيخرج قوم في آخر الزمان. Ali bin Abi Talib anasema nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii hadithi kabla hajaisema Ali aliwaambia, mimi nikiwahadithia hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam muikubali, kwa sababu kunyeshewa mvua ya mawe kutoka mbinguni ni ahwan alayya min an akdhib ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ni bora kuliko niseme uongo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ninapoambia mambo yangu katika hizi jihadi tukoemo, ilikuwa ni wakati wa fitna, nazungumza kwa sababu alharbu khuda au khidaa, kwa sababu harbu ni khidaa au mataul ahlam, ambao akili zao pia ni ndogo, hikma zao ni ndogo, elimu yao ni ndogo, experience yao ni ndogo. Yaquluna min khairi qawli albariya, lakini watakuwa wanasema baadhi ya maneno min khairi qawli albariya, hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, mbora wa binadamu Mtume Muhammad. La yujawizu imanuhum hanajirahum wa huwa muakhiru alhulqum, imani zao, yani maneno watakayokuwa wanawaambieni kwenye mimbari, kwenye khutba, kwenye darsa, imani zao la yujawizu imanuhum hanajirahum. Tafungua niwaonyeshe hanajir. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, imani zao hazitokuwa zinapita hapa. Mnapaona? Hii ndio hanjar, hanajir kwa wingi. Imani zao zitakuwa zinaishia mdomoni, haziteremke kufika kifuani. Maneno ya Mtume Muhammad, yamraquna min ad-din kama yamraq asamu min ar-ramiya, wanachoboka, wanatoka. Yamruquna min ad-din kama yamruqu samu min ar-ramiya, wanafyatuka kutoka kwenye imani, kwenye misimamo, kwenye manhaj, kwenye umoja, kama vile mshale unavyochomoka kwenye upindo, unaondoka, hawachi athari, wala huwezi kujua kama ulikuwa. Akiwa anaongea unaona imani, lakini imani haishuke, haipiti hapa. Na akichomoka akitoka mbele yako, mbele ya macho ya waumini, Basi imani yake inafyatuka kama vile mshale unavyotoka kwenye upindo. Maneno ya nani? Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Fa ainama laqitumuhu faqtuluhum, popote mtakapowaona waueni. Alikuwa anazungumzia makhawarij, tabani ni makhawarij. Fa inna fi qatlihim fa inna fi qatlihim ajran liman qatalahum yawm alqiyamah. Fa ainama laqitumuhum, popote mtakapowaona, faqtuluhum, waueni. Fa inna fi qatlihim, kwa hakika katika kuwaua, ajran liman qatalahum yawm alqiyama, watapata ujira mkubwa siku ya Kiyama. Hizi hadith ni haram kuzitoa unamnenga mtu ambaye umetofautiana kwenye khutba, sababu ni kama unamhukumia kufa, unamtoa kwenye mlongo wa Waislamu. Lakini pia ni vizuri Waislamu wazijue, ili wajue asnaful qaum, wajue tabaka za watu na tabaka za wanazuoni, kwa sababu usiitumie kama silaha kumnenga shekhe ambaye hamkubaliani. Lakini mashekhe wanazitoa kwa ajili ya kunenga wenzao, maimamu wanazitoa kwa ajili ya kunenga wenzao, au maimamu wanazikalia kimya ili sionekane wamewanenga fulani. Hayo yote ni makosa katika dini. Kwa hivyo tunapozungumzia lillahi thumma litarikh, napenda kuwakumbusha Waislamu. Juzi kuna kauli nimeona kwa shekhe wetu Baba Aida alikuwa ametia akizungumzia maana ya almanhaj salaf, aqida sahih, tauhid, manhaj ahlu sunna wal jamaa. Napenda kuwajuza kwamba sio kila mtu mwenye kutoa khutba ni shekhe, sio kila mtu mwenye kipaji cha kuongea ni shekhe, sio kila mtu mwenye kufokafoka kwenye mimbari ni shekhe, sio kila mtu mwenye kufungua kitabu ni shekhe, bali sio kila aliyepanda ndege kwenda Warabuni ni shekhe, bali sio kila aliyehitimu chuoni ni shekhe. Wale ni watu walienda shuleni, wanaweza kuwa walienda wakarudi kama kharaju kama dakhalu, walitoka kama waliporudi. Ni nidhamu. Hebu niwaambie, university ya Burundi si iko miaka yote, tuko na wasavaa wangapi kutoka Burundi? Lise ngapi tumeziona zimejaa hapa, lakini watu kuwakuta barabarani watu ni vile vile. Haya maneno nataraji mashehe zangu watu wazima wanayajua, nilikuwa nikiyasema difaan an Brusier, ni difaan mashayikh, hasa Sheikh Yusuf Mahmud kwa Wabrusier. Kuna kipindi tulikuwa na zama za watu wakitoka Warabuni wanajihisi ndio mashekhe. Kila mtu ambaye hakwenda Warabuni sio shekhe, na ndio ilikuwa fimbo ya Sheikh Yusufu Mahmud hapa, hakwenda Warabuni, Kiarabu hakipandi. Wakati elimu yake na juhudi zake na dawa zake la yusawi 1% min juhudi, yani hawana 1% kwenye juhudi zake, kwenye elimu yake, kwenye dawa yake, hawana 1%. Wale wengine ni sifur, ni watu wa ludo, watu wa migahawa. Nakumbuka palikuwa fitina ya kamis. Kamisi ni kanzu au kamisi ni shati. Ubishi wa kijinga ni moja. Mimi na Sheikh Dr. Nasr Bursie wa kwanza kusimama imara kusema kwamba kwenda Warabuni sio dini, sio elimu, kwa sababu kuna wengine walikuwa na kitu kinaitwa Arabia Jadida. Mliikuta nyinyi? Hamkuikuta. Ni watu walikuwa wanasoma kulia na hawajui Kiarabu. Mtu huwezi kufanya hiwar dakika 2 za Kiarabu, na wapo makhariji hapa Burundi, huwezi kumwambia fanya mukaddima hapa, kuna wageni Sheikh, zungumzia dakika 30 15 za Kiarabu hapa. Huyo huyo anakuja kumpinga Sheikh ambaye anaifasiri Qur'ani na ameihifadhi. Sio kila mtu akienda Warabuni Sheikh anarudi ni shekhe. Sio kila mtu mwenye kipaji kuongea. Kipaji cha kuongea ni kitu kingine. Mtu kupanda mimbar sio kwamba ni yeye amekuwa alama. Mpaka Wengine wamedanganyika. Sheikh, juzi nimepata tamatul kubra, nimepata msiba mkubwa baada ya kusikia kijana ambaye nimemaliza mahadi kule kwenu anasema harudi kufata darasa ya shekhe yoyote, hivyo anaenda kufungua halaka yake na yeye, labda kwa Dr. Nasa tu. Subhanallah, hii ni ghuluu, huu ni ujinga, kwamba yeye amemaliza mahadi hajui kwamba Dr. Nasa mpaka leo tunaongea anasoma na anasikiliza durus za mashekhe ambao hawana primaire ya karatasi, hawana karatasi ya primaire, ya thanawi, ya sekondari. Mashekhe ambayo tunawaongelea ni Bukhari na Muslim, hawana chuo kikuu. Ni Nasruddin al-Albani, ni Sheikh Uthaymeen, ni Sheikh bin Bazi, Muhammad bin Ibrahim wa mufti ni Abdul Aziz Ali Sheikh, mufti wa Arabia Saudite. Hana mutawasitu, hana thanawi, hana doktora, hana masters, lakini ndio mufti wa vigogo vyote wa daktari unawasikia Warabuni. Tunamzungumzia Abdul Muhsin al-Abbadi al-Badri ambaye anatoa darsa mtoto wake Ustadh al-Kursi Abdul Razzaq anasoma kama mtoto mwingine. Huu ni ujinga. Leo kijana anaenda Warabuni akisoma diploma baada ya lisansi anawadharau wote waliosoma waliishia lisansi. Akiongoza mwaka umoja wa dirasat, mimi ndio alama. Hii ni tamatul kubra mashekh. Huu ni msiba ambayo tunauingia ndani. Kwa hivyo tunapozungumzia Uislamu kuwa Uislamu inabidi pawe manhaj. Sheikh alizungumzia juzi hii salafia tunazungumza, tunakariri, lazima iwe ni salafia fil aqida, salafia fil manhaj wa salafia fil akhlaq, katika tabia. Kuna watu wengine anadai mimi ni salafi mfano, lakini akhlaqi zako kiziona hata Shia anamshinda. Unatamani kutane na ibadhi au mpiga maulidi ambaye ametulia. Lazima uwe salafi katika aqida, lazima uwe salafi katika manhaj, lazima uwe salafi katika akhlaq. Kwa hivyo nilipokuwa naandaa huyu muhadhara leo, nimekumbuka kitu cha maana sana. Nimezungumzia kuna watu ambao wananiona hapa wanajisi huyu from way ametoka wapi? Kwa lillahi alhamd, leo nina miaka 20 nikiwa kwenye uwanja wa dawa hapa Burundi. Ni mmoja katika wanafunzi ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliwakirimu kukaa na baraza kuu la mashehe kwenye khutba ningali Madina, kwenye muhadhara wanapanga mada, wananipa mada na mimi niongelee. Na hapa nikikumbusha mashehe kukaa wakashirikiana kwenye dars ni sunna kama nilivyozungumzia, lakini tahadharini sana. Leo tunapelekwa na ulimwengu wa teknolojia, YouTube, internet, TikTok, Snapchat. Mihadhara leo, darasa leo zimekuwa zinanenga uinje zaidi kuliko undani. Namaanisha nini? Tuko kwenye darsa, viti vya maustadhi vinakuwa vingi kuliko vya maamuma, ili uonekane shekhe kuja kwenye darasa ya mwenzake. Sio lazima nikae naongea saa nzima alafu shekhe amekaa pembeni. Pako nadwa, pako muhadhara, hapo mnapangana, sababu huyu ni dakika 15, unaambiwa dakika zako mbili zinabaki, mpe fulani. Hapo mtu mnaongea, lakini mimi natoa darsa watu sita hapa. Hii ni kutengeneza kundi, ni tahazub, ni kutengeneza watu jamaa, ni kutafuta picha ya YouTube. Mashekhe tuwe makini, kuna vijana wetu hivi wanatuendesha bila sisi kujijua. Kuna vijana wanataka na kupangia mada, anakupangia na mazingira utakaifanyia ili apate views kwenye YouTube, ili apate publicite. Tusipelekwe na maamuma. Na ndio maana unaona kwamba mtu yuko tayari kuacha msikiti wake hauna khutba, anakuja kuomba khutba sehemu nyingine, msikiti wa nguzo nyingi, msikiti mpana, msikiti wa laljamaa.
Na huyo msikiti unaelekea kibla siku ambayo ana khutba. Siku ambaye hana khutba, huo msikiti hauko kibla. Hata usalia alasiri, si magharibi, si laisha, hamtomuona. Akichukua video yake amemaliza. Ni kuna kitu napenda kuuliza jamani. 2000 niliposema lillahi thumma litarikh, mimi nilipoanza dawa, hichi kitabu mnakiona hapa, nitakuja kuiongelea. Ni kitabu kadogo. Aka kitabu nakitaga Al-Faruq alladhi farraqa baina al-haq wal-batil, kwenye hii mimbari hapa hapa. Nadhani ukienda kwenye maktaba ya Sheikh Yusuf utakikuta. Sheikh, historia inasemaje? Nilipotoka Madina hapa palikuwa dawatul Islamia, na hili nimevutiwa kulisema baada ya kuona ndugu yetu Sheikh Abdul Jabbar alitoa MUHADHARA hapa nyuma nyuma akizungumzia chimbuko la kundi la dawa, ikanisukuma lazima kuna vingine. Mashaallah, Sheikh Saleh anaingia huyu, atanisaidia kwenye lillahi thumma litarikh. Nilikuta dawa hapa imechanganyika Burundi, sikukuta mtu anaongelea sunna zaidi ya Sheikh Yusuf Mahmud. Hapa palikuwa kikao cha kila Jumatano ambacho kinakusanyisha matablighi, maibadhi, wa maulidi, wapiga ramli, kila mtu mwenye kutaka kufanya dawa, wote kwenye chini ya kivuli cha nini? Cha dawa islamia. Nikalicheki kwa mbali, nikaliona, nikameza, nikaenda zangu. 2001, 2002 nikaliona. 2003 nilipoanza dawa rasmi msikitini, nimetoka Madina, nilikuwa na wasia ya shekhe wangu Abu Zubair Al-Baltistani. Huyu ni mtu muhimu sana, ni mtu nikiendaga Makka nakumbuka kumwombea dua, ni mtu nikisali nikimkumbuka namwombea dua, ni mwalimu wangu Mpakistani, Sheikhul Hadith, ambaye najihisi hii picha ni mimi lakini undani wake ni yeye. Ni mtu alinibadili na akanitengeneza maisha yangu. Huyu shekhe ana historia, napenda kumuongelea wanafunzi wangu kina Abdul Samad, nadhani wanakumbuka. Alikuwa ni Shia, baba yake alikuwa ni Shia mkubwa sana. Siku moja kwenye Lailatul Husainia wakawa wanazima mataa kwenye msikiti. Kuna Lailatul Husainia, wanawake na wanaume huwa wanaenda msikitini wanatia pazia. Kwenye Lailatul Husainia wanatoaga pazia, kila mtu na demu wake msikitini. Yapo ya Kishia, kenda Maindia, Mairani, Mapakistani, hayo yamejaa. Watoto watakayezaliwa kwenye huyo usiku ndo wanaitaga Ayatullah. Ule kijana akasema yeye na ndugu yake wajipake rangi, kisha wale wanawake watakayewagusa wawatizame asubuhi ni kina nani. Mataa yanazimwa, wanafungaga na vitambaa vyeusi. Wakajikuta wameangukia kwenye maharimu zao, wa ndugu zao, wanawake wa ndugu zao. Sheikh akachukia sana, akatoroka kutoka kwao Baltistan, kwa sababu babake alikuwa ni Shia mkubwa. Pale ukitoka kwenye ushia unauawa. Akatoka Baltistan, ni mkoa unakaa katikati ya Afghani na Pakistan, akakimbilia huku Karachi, Malahore, kwenye pako wa Sunni, akajiunga na madrasa za Kisunna, akataka kujua sunna ukweli wake, mpaka akaenda Madina, akakutana kina Sheikh Nasiruddin Al-Albani nyakati zao, Muhammad Al-Amin Shanqiti, ilikuwa ni silsilatu dhahabia kipindi hicho, Sheikh bin Baz, Sheikh Abdul Muhsin Abbad Al-Badri, akasoma kwenye vigogo, akarudi kwao kule, akaanzisha Kuliatul Hadithi na jamaa zake, na ndo walimu zetu. Huyu mzee alikuwa ni mtu mtawadhi, mtu wa sunna, mtu wa subira. Alituhusia, mkirudi makwenu msiende na misimamo ya hadithi, nendeni mkifika kwenu muanze mawaidha ya visa misikitini, muanze mvute roho za watu, kwa sababu watu wengi hawapendi sunna. Sunna ina uchungu wake. Sunna ni kinini, japo inatibu malaria lakini ni chungu. Wanayenikumbuka, nilianza na kisa cha Yusuf alayhi salatu wassalam kudizinefu. Nilipomaliza nikaingia Musa alayhi salatu wassalam, nilipomaliza nikaingia Ibrahimu wa Namrud, nikasema hapa sasa mmepatikana. Wafuasi wangu pale nilikuwa nawasoma, ndo nikaanza sunna sasa. Nilipoanza sunna nikaangalia manhaj Ahlu Sunna wal Jamaa, nikitumia kitabu kinaitwa Jamaatul Islamia ya Sheikh Salim Eid al-Hilali, mwanafunzi wa Sheikh Nasiruddin al-Albani. Nilipoongelea Jamaati Islamia hapo nilikuwa naongelea maulid, mizuka, msondo, superstar, Jasmini, wakereketwa. Hapo mambo alikuwa ni mazuri. Lakini nilipoanza kugusa zina, hali kabadilika msikitini, sababu alalijamaa na kamati za misikiti wengi ni wazinifu, hawatokubali, shekhe hana hikma. Nilipoanza kugusa mambo ya mali za misikiti, hizi sanduku hizi zinaendeshwa vipi, tatizo likazuka. 2003 nikaona kwamba hili kundi la hili Jumatano Alhamisi hili haliko sawa. Nikamfuata Sheikh Talib Ghalib, ambia Sheikh, sisi tunajiita watu wa sunna, lakini mbona hili kundi la pale Kutreze ni bid'a tupu? Kuna watu wa bid'a, yani tuko na manhaji ya ikhwan, natafiqu fima natafiqu fima natahidu fima natafiqu alayhi wa ya'dhur ba'dhuna ba'd fima nakhtalifu fihi. Kamba hiyo sio manhaji ya sunna, yani tushikamanane katika yale tunayokubaliana, tutafutaniane udhuru katika yale tunayotofautiana. Nikamwambia hapana. Nikamfuata Sheikh Yusuf Mahmud, nikamwambia Sheikh, jazakallahu khairan, na kusikia ukiongelea sunna, lakini mbone 1 2 3 4? Akanambia Sheikh, hili kundi mimi silielewe vizuri, silifahamu vizuri, kwa sababu hapa nilipya, ila nikipata uhakika nina imani kama hawako sawa, kwa sababu mambo wanayoyafanya sio ya sawa. Nikaenda Warabuni nikanunua vitabu 100 hivi, ni rasail. Hizi rasail nikazigawia mashekhe wa baraza kuu la mashekhe lote Burundi bila kubagua, huyu ananiunga mkono, huyu haniunge mkono. Nadhani mashahidi wapo. Baada ya kusoma hiki kitabu kinaitwa Kashfu Sitar, kuondoa pazia, amma tahmiluhu baadhi ad-da'awati min al-akhtar, kuondoa pazia kwa mambo ambayo makundi fulani yameyabeba na ni hatari kwa umma wa Kiislamu. Ndio jina la hichi kitabu. Hichi kitabu kinaitwa Al-Faruq, kitabu kidogo lakini kimefanya mengi katika hii jamii. Mashehe tukakubaliana kwenye baraza la mashehe kwamba tuandaye nadwa barabara 19 ya kuhusu Jamaati Tabligh. Hapo tatizo likaanza. Disney ndio ilikuwa markazi ya Tabligh, mnalikumbuka hilo? Na walikuwa misikiti yao mikubwa ni Kutres hapa hapa, lakini sio markazi, wanalala tu wanafanya mambo yao. Kudisney na markazi. Tulipomaliza nadwa, tausiyati ya baraza kuu la masheikh, kipindi hicho kila mtu ni sheikh, sio mpaka wamesoma lisanse au wamesoma masters au doktora. Katika aibu nazisikia katika hii jamii ni vijana ambao eti wana liste ya masheikh na wenye sio masheikh, alafu ni makundi mawili, hawa wakitoa liste huyu wanamtoa, na hawa wakitengeneza liste huyu wanamtoa. Min aina hadha? Haya mnayatoa wapi? Kipindi hicho tuliita mashekhe wote nchini Burundi. Nakumbuka Salim Bijeji alikuja, Sheikh Hamisi Abdallah alikuwepo ku 19. Video ninazo Sheikh, ile kasete ningali nayo, ni kasete 4, muhadhara wa siku nzima. Tulianza saa 4 mpaka baada ya Isha. Mashekhe walizungumza, katokea tausia. Sheikh Abubakar alikuwepo, Sheikh Ali Sompwe sikumbuke, nadhani hakuwepo au alikuwepo sikumbuka, lakini Sheikh Abubakar kipindi hicho akiitwa mufti, ambayo mufti ndio kadhi leo. Amir alikuwa ni nani? Gihete Yusuf. Muhadhara ulipoishi katokea tausia. Huyu ndugu yetu Abdul Samad alikuwa ni tablighi na yeye, nadhani hiyo siku ndo aliacha tablighi. Ni kweli Sheikh? Naam, alikuwa hujaingia moja kwa moja. Naam. Ikatokea tausiyati kwamba jamaati tablighi zinasimamishwa kulala misikitini. Barua ikatoka Burundi nzima, lakini tukafanyiwa khiana na baadhi ya misikiti. Sheikh Yusuf kuanzia hiyo siku nadhani ndio mwisho wa tablighi hapa. Kudizinefi ilikuwa ndio mwisho wa tablighi, wakakosa pakwenda wa tablighi. Hapo nayaongea, hakuna mtu aliyesoma tablighi Burundi zaidi yangu, kama yupo aje.
Mimi nimesoma Raiwendi, nimetoka miezi 4 siku 40, bonge la tablighi hapa. Wakanitumia majumbe kutoka India, Pakistani, Rwanda, Tanzania, vijana ambao tulisoma nao. Mufti Abubakar, wanamtaka Mufti Abubakar, Mufti Musa, Musa wa Rwanda, wakanifata, we kijana wetu natuangusha. Nikawaambia mimi Sheikh, hii ni elimu, hii ni amana. Najua kuna fadhila nimezipata kwenu, lakini siwezi kwenda kwenye bid'a. Hii nadwa ilipoisha, ilibidi matablighi waende markaz. Walipofika markaz, tukauliza kwa nini wanaenda markaz wakati tangazo limetoka. Lakini kuna watu walitishia kufunga msaada wa baraza kuu la mashekhe. Wengine wakaomba hata baadhi ya vifaa vilivyokuwa ndani ya baraza la mashekhe, kama mmetufukuza turudisheni sadaka zetu. Hayo yalitokea Sheikh. Watu wangali hai, si Sheikh Naibu Mufti si yupo, si Sheikh Ali Sompo yupo hai. Ikaonekana katika wale wale mashekhe tuliokubaliana wakaregeza, wakamwambia mudiru ni markazi kwamba basi waacheni, si mbaya kama wao Waswahili wamewafukuza kwenye misikiti yao, waachieni. Hapo pakawa pigo mbaya sana limeanza. Lakini huko kudizinefu nikawa nimeanza kuongelea bangi. Kumbe kule Ruvumera kuna wavuta bangi wengi sana. Nakumbuka shekhe, nilikuwa nawafuata wavuta bangi kwa msari ku 25 kule chini Kundahangwa. Nikatoa system kwamba nikisikia kilio chochote mimi naenda huko mazikoni, kwa sababu kule wavuta bangi wanaendaga mazikoni sana, wanazikaga wavuta bangi, wanakuaga na zile beni zao, yani zile fuso. Nyie mjamaliza kusali, wao si hawaswali, mkimaliza kuswali wameshazijaa. Nikawa nawafuata huko mpaka wakaanza kuniita Shehe Bangi, nikapunguza wasije nisije likanibana. Wakawa wananiita Shehe Bangi, maana huyu jamaa kila popote anapokwenda yuko na bangi. Ikatokea Ramadhani 2003 nikapiga swali, ilikuwa Tamatul Kubra. Mtu aliniuliza, je, mtu kufunga na ana kimada inajuzu? Nikasema haijuzu. Kumbe kamati nzima wana vimada, shekhe hana hikma. Tatizo likaanza, pakaanza magenge ya kahawa. Niko darasani natoa darsa, kuna magenge toka zamani ya kumkosoa Sheikh Yusuf na kumkosoa Sheikh UTHMAN Salafi, sababu ndo mashehe pekee tulikuwa na darsa za alfajiri, na ndo magenge wanavuta kahawa, wanajiandaa kuvaa makaruvati na makostime kwenda kazini, si maintelektueli. Ukitoa mada wao uko na yeye. Sasa hapa ndipo palizuka fikra ya kwamba inabidi kuwa imara. Baraza la Mashekh na hisi na kundi la Da'wat Islamia, vijana wadogo walikuwepo kipindi hicho, ni mimi na Sheikh Ali Sompo, na leo sote tunaelekea kuwa wazee. Ningewaibia siri vijana mashekhe, ukitaka kujulikana, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man tawadha lillah rafa'ahu Allah, ukinyenyekea kwa ajili ya Allah, Allah anakupaisha. Hatukutoa kitulile kwa Sheikh Yusuf au Sheikh Abubakar ili watusifu au watupe nafasi. Na kipindi hicho hakuwa kwamba tulikuwa mparadiso, takuwa nimekuwa khiana, nimezungumzia khiana, palikuwa tajadhubat, sometime panatokea ikhtilafu ya masala baina yangu na Sheikh Ali, baina yangu na Sheikh Ali na Yusuf, Sheikh Yusuf na mimi. Lakini kwa wanazuoni mnajua ilikuwa kwenye furuu, masaili madogo ya fiqhi, sio kwenye manhaji, sio kwenye aqida, na ndio maana tulikuwa tunaweza kuyakadha lillahi thumma litarikh, kwa ajili ya historia, pia kwa ajili ya Allah. Nakumbuka Sheikh Yusuf, ni kitu labda hata Ismaila nakikumbuka kwa mbali, aliwahi kuniita mimi na Dr. Naso nyumbani kwake, akatukirimu na akatuambia maneno mawili, moja nitalitaja, lingine siwezi kulitaja. Mmoja alituambia, nimewaita kama vijana wangu wa sunna, kama Wabrusier, niwaonyeshe kwamba sina uadui na mabrusier, na uadui na tabia za wabrusier, na mko na karibu kwenye mimbari yangu, msikiti wangu, darasa wakati wote. Dr. Nasa yuko hai, hajafa. Maana watu tumezoea kuzungumzia watu ukiwa hawapo duniani, mnaongea naye mtamuuliza.
Akanambia mimi wa vijana wasoma Warabuni wanajihisi kwamba mimi ni adui yao, lakini mimi na adui na tabia zao. Na wapeni karibu kwangu, na wapeni karibu msikitini, na wapeni uhuru. Una darsa, una mhadhara, una nini. Na hisi mimi na Sheikh Ali Sompo, watu waliokuwa hapa wanajua ni vijana pekee mashekhe tulikuwa tukimsalisha Sheikh Yusuf Mahmud. Unaingia mimbari amekuona, lakini entre parenthèses, kama sio kwenye periode ya tofauti. Ndio ukweli. Ikiwa hakuna moto wa fatwa fulani, nakwambia Sheikh karibu, ima utamsalisha au mtasali pamoja. Akiuliza suali anaweza akakupa kajibu, anaweza kutoa mada akwambia ongeza. Ile picha ya kwamba kuna vita baina ya Wabrusie ikaondoka, bali Sheikh akabaki na Brusie na tabia zao, sio watu. Ilipofika 2003, baada ya swali la tabligh imenitikisa sana Sheikh, lakini ibadhi ilinitikisa zaidi kuliko tabligh, na watu hawajuani. Nilizungumzia maulidi, nikaingia kwenye kundi la watu wanaopiga vipande kwa jina la ruqya. Nakumbuka nikamuita Jaafar na Sheikh Yusuf, tulikaaga masaa mawili hapa, nikawapa kitabu kinaitwa Wiqayatul Jinn, Wiqayatul Ins min al-Jinn wa Shayatin cha Abubakar Jazairi. Nikawapa kopi, kaambia mashehe, kama unataka kufanya ruqya vizuri fuateni hichi kitabu leo cha sunna, yanayobaki ni uongo. Kumbe hii jamii watu wengi wanapiga ramli. Nikapiga vita Ibadhi. Ibadhi walinitikisa kwa sababu wao walijua hatari, ni mtu wa kwanza kusimama na kuwaataka. Wakatumia uongozi wa COMIBU na baraza la mashekhe. Ikatokea fatwa kwamba barua ku 19 Sheikh asimamishe darsa, hana hikma. Kumbe ilikuwa ni Ibadhi Sheikh. Mwayo makundi yote niliyapiga vita, hakuna mtu aliweza kunitolea barua COMIBU, lakini walikuwa na kipato. Barua ikaja, nikasomewa asubuhi kama kawaida, sijui barua, nikaja kutoa darsa msikitini. Bainino kanifuata, kaniambia sasa shekhe inakuwaje? Nikamwambia waambie baraza la mashekhe na COMIBU kwamba barua shekhe tumempa lakini hakutii, waje wao wanisimamishe. Thubutu. Nilikuwa na vijana imara, sio leo. Hawakuja na ishu ikaishia hapo. Haya makundi tulikwenda nayo kidogo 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 kidogo, lakini tukaja kugongana na mtihani. Kuna pointi nilikuwa nazungumzia kwamba mashehe mkitaka kujulikana, sio khalifu tu'raf, pinga ujulikane, sio uvae kilemba kikubwa sana na joho kubwa, no, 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 no. Sio utoe mada za kutukanana, za kuponda, za kukashfu. Fata mwenendo, sogelea mashehe uliowakuta kwenye uwanja. Kuna mmoja aliwahi kuniambia, na hivi ananipinga sana, na yeye anasema ni salafi, alafu tunapingwa pamoja. Aliniambia, shekhe, kwa nini hautufanyiage tazkia, hautusemee, yani haututambulishe kwenye jamii? Na hii ndio manhaji ya Ahlus Sunna wal Jamaa. Na wewe na Shekhe Ali, kama sio Shekhe Abubakari na Shekhe Yusuf, hamngejulikana. Kaambia ndio, lakini sisi hatukuenda kuomba Shekhe Yusuf wala Shekhe Abubakari watufanyie hivyo. Ni wao waliona mustawa wetu, kipaji chetu, uwezo wetu, na tukawa wanyenyekevu kwao. Nyinyi mna kiburi, mna kashfa, mna matusi. Hilo sio swali la kuomba. Elimu haifichamani Waislamu. Elimu haitaki kuembeleza watu wa kutambulisha wala kufanya wapi. Hapana. Elimu haihitaji kwamba muwe kwenye kundi mulete zogo mjini. Hata kuna utata hivi sasa kwenye jamii, salafi salafi. Kwa nini salafi? Kwa nini salafi leo? Sheikh Ismaili Yusuf ni salafi au sio Sheikh? Sheikh Albaba ni salafi au nimekusomea uongo? Sheikh Yusuf Mahmud ni salafi, Sheikh Ali Sompo ni salafi, Sheikh Salmu Bijeje ni salafi, Dr. Majuto ni salafi, Dr. Nasiri ni salafi, Abdul Hamid ni salafi. Wa aqul wallahi wa billahi thumma tallahi, na hapa ni salafi. Nasema hivi wallahi wa billahi wa tallahi ni salafi.
Na ina imani hapa kuna wafuasi wake wengi. Muulize Sheikh amesema wewe ni salafi, lakini kwani ni salafi leo imeleta shida. Tulikuwa tunaongelea manhaji salafi, da'watu salafi hapa na Sheikh Yusuf Mahmud. Mnalikumbuka? Mlikumbuka? Licha ya kwamba Sheikh alikuwa anapenda kuzungumzia neno ahlu sunna wal jamaa, ndo salafi, ndo ahlul athar, ndo ahlul hadith, ndo ahlul aqida. Sheikh, tatizo ni moja, generation ya mashekhe wazee wakubwa wa busara wanakwisha, uwanja umeshikiliwa na vijana. Hapa mnapotuona hapa kuna tofauti zinaweza kutokea kwa mashehe kwa kuwa wamegongana vichwa kwa mchumba umoja, wanagombania kwenye mchumba, tatizo linakuja msikitini. Wanaweza kugongana vichwa kwa sababu ya kipato, riziki. Huyu katafuta kapata, huyu hakupata sawa, huyu kafanikisha, huyu hakufanikisha, huyu kaendelea, huyu hakuendelea. Kwa hivyo mashehe wanapokuwa kwenye zama moja, tena ni vijana, ni kama wakewenza. Vitu vingine msipatie muda, msichemke vichwa, msihamaki. Kuna watu unaposema salafi hapa, mtu anaelewa salafi ni Sheikh Uthman Salafi. Hapana, salafi ni manhaj, salafi ni dini, salafi ni aqida, salafi ni tauhid. Na kuna mwingine anaweza kupinga Sheikh Salafi akipinga Uthmani tu, sio salafia. Ilo muwe na makini ya kulitofautisha Sheikh. Kwani niwape mfano kidogo. Tulipoanza darsa hapa tulikuwa na vitabu 30 vya hadithi. Hakuna siku tulikosa kitabu hapa. Mnajua kwa nini? Watu wanakuambia Sheikh Salaf anatudanganya, Sheikh anatupa elimu, mbona hatupe pesa? Si ana pesa? Wengine tunatoka mbali kuja kumsikiliza. Mimi siwezi kulipia kwa ajili ya elimu, wewe ndio unilipe nikupe elimu. Walituma majumbe, wengine wamenikabili, wallahi thumma billahi thumma tallah. Yani nafikia wakati kusoma darsa hapa tunakosa mtu wa kusoma kitabu, na kuna watu walikuwa na vitabu vyao na kuna vitabu tulinunua vya kuongeza, ila tunakosa mtu. Anakuambia anakudanganya. Kuna mtu anakuambia salafi vipi, anakula vizuri, anakunywa vizuri, anatembelea magari ya fahari, anakaa Kiriri, vipi salafi? Sasa kuna aya inasema salafi hawezi kuishi Washington, hawezi kuishi Stockholm Sweden, hawezi kuishi Amsterdam au Paris au New York. Yaani salafi wako Madina, wako Makka, wako Bangladeshi, wako South Africa, wako matajiri, wako maskini, wako warefu, wako wafupi, wako weupe, wako weusi. Lakini mtu anaweza kuambia anatudanganya ule bilionea anawadanganya, salafi gani yuko na mali? Sasa nani anakuambia salafi lazima awe maskini? Sasa kuna wakati mtu anaweza kupinga salafi, hapinge salafi manhaj, anapinga salafi Uthmani Salafi. Naam, Uthmani Salafi. Ya akhi, Sheikh Yusuf akiniita Uthmani Salafi, Sheikh Albaba kaniita Uthmani Salafi, Sheikh Ismail Yusuf akaniita Uthmani Salafi, Ali Sombo akaniita Uthmani Salafi, Nasir Doktor akaniita Salafi, Bijeja akaniita Salafi, Dr. Majuta akaniita Salafi. Wewe ukaniambia hapana, hapashe kuitwa Salafi. ايش يحدث؟ ايش في؟ ايش حاصل؟ Panatokea nini? Ya akhi, unajivunja kichwa, unajiumiza. Masalafi tupo sisi, Albaba, Baba Idi, Ismaili, Abdulhamidi, Abubakar Misigaro, tupo masalafi tupo. Tatizo tu kwa nini huyu? Mashekhe, acha niwape siri ya salafi wale ambao hamjui. 2003 baada ya kuanza dawa nilielewa kwamba watu hawaelewi manhaji salafi. Tena hawa ambao mnajiita masalafi, mngekuwa waadilifu, mngenitafuta Sheikh Uthmani, tukakaa tukaongea. Manhaji salafi ni ya Mtume, lakini mwanzilishi wa kudai dawatu salafia Burundi ni mimi. Ukikubali ukikataa, ndo ukweli. Unipende usinipende, unichukie usinichukie, unifurahi usinifurahi, ndo waqi, ndo ukweli, ndo realite. Mimi nilianza nikachukua gari yangu kastuti kangu kastaleti, nikakaandika salafi mbele na nyuma kwa herufi kubwa, nikawa nafanya dawa tu salafia msikitini, na nikasikia ni kijioske changu kule Ruvumera, nikakiandika kioske Salafi Shop. Mnalijua mlijua? Mnaijua mlijua? Bwana Abdallah unajua Salafi Shop haujui?
Salafi shop unajua? Salafi ya shop Salafi unajua? Kipindi hicho na dawa dhatu salafia, mtu alikuwa ananielewa ni Sheikh Yusuf Mahmud Burundi na Sheikh Talib Ghalib, kwa sababu alikuwa ametoka Uganda na isikia da'watu salafia kwa Sheikh Al-Muhaddith Abdul Karim kule Nakasero, msikiti wa Nakasero. Nilipoanza dawa nikaona watu hawajui, watu wakawa wananiuliza, Sheikh, mbona umeandika salafi maana yake nini? Nikasema mmepatikana. Na kuambia salafi maana yake ni mtu mwenye kufata mwenendo wa Mtume Muhammad na maswahaba. Sina tafsiri nyingine mpaka leo. Salafi sio mimi. Mashehe wengine wanapinga kujiita salafi, lakini pia ni batil. Wanapinga mtu Burundi anayejiita salafi, lakini sio ulimwenguni. Sababu Sheikh Nasiruddin Al-Albani anakubali mtu kuitwa salafi na ushahidi humo. Sheikh bin Baz anakubali kuitwa salafi. Sheikh Saleh Ali Sheikh Mufti wa Arabi Saudita anakubali kuitwa salafi. Saleh Fauzan Al-Fauzani kigogo anakubali. Abdul Muhsin Al-Abbad Al-Badri anakubali mtu kujiita salafi. Suleimani Ruhaili wanakubali kuitwa salafi. Kibaya ni mtu kujinadi mimi ni salafi, alafu tabia zako ni khalafi, haupo kabisa, au hauna mwenendo wa kisalafi, au unanadi watu. Mimi sijajiita salafi mashekhe. Nataka lillahi, kwa ajili ya Allah, soma tarikh, neno salafi kwa Sheikh Uthmani Salafi lilitoka wapi? Mimi sijajiita salafi. Ushahidi, watu ambao nilifika Madina wakanipokea ilikuwa ni Dr. Nasir Yasin Khalfani hapa nyuma, Abubakar Misigaro, Ismail Desu Rumonge, Soveri Dunia. Hao mnawajua nadhani baadhi ya watu. Dunia Soveri ndugu yake na Soveri. Kabul, kwenye kabuli wa tasjili Madina palikuwa pameandikwa Uthman bin Umar, Uthman Umar bin Umar Salafi. Kwenye walipobandika Madina watu wamekubaliwa. Nilipofika Madina watu walikuwa wanajisi labda kuna Mwarabu amekuja, lakini wakaona bonge leusi kama wao. Vijana ambao tulikuja nao kutoka wa Pakistan, India, Bangladesh, Waganda na Watanzania tuliotoka kwenye Kuliatul Hadithi kule India, wakawa wananinadi salafi. Hapa kuna vijana wengi alhamdulillah wanamfuata Sheikh Qasim Mafuta Burundi kwa sasa. Muulizeni aliponiona Madina nilikuwa naitwa nani? Mimi nadhani ndo Mwafrika wa kwanza aliwahi kumuona akiitwa Salafi. Qasim Mafuta, mpigie simu mwambie Sheikh Uthmani Salaf anasema mtu wa kwanza ulimuona Jamia Islamia mweusi akiitwa Salaf alikuwa ni Uthmani Salaf. Sikujiita. Nilipokuwa Kuliatul Hadithi India, tulikuwa na club inaitwa Lajnatu Shababu Salafia. Nilikuwa mudir au mushrif ala nadi, ilikuwa ni nadi ya karate, Lajnat au nadi lishababu salafia lilikarate. Alafu nikawa mushrifu wa kuchunga kwenye vyakula. Unajua kwenye sehemu ya kula kuna wakati vijana wanaleta vurugu, anataka pite mbele ya mwenzake na nini. Tulikuwa na kijana mmoja na sentire noir Mfilipino na Mnigeria mmoja ambaye Mungu amempa mwili wa kunyanyua vyuma na Mchecheni ya umoja na mimi. Sometimes ilikuwa inabidi tuvae kimono saa ya kula, ile akija aone sentire. Unavua kanzu unavaa kimono na sentire. Hata kama hauna noir tunakwambia iweke, watu waogope tu kutisha tisha. Sasa hii ni siri nataka niwaambieni, kuna ufisadi duniani. Palikuwa kaumu Luti sana kule Maindia, baina ya wanafunzi, watu ambao wanajiandaa kuwa mashehe. Tukawa tunafanya rondo kwenye vichochoro vya kampisi, tunawatafuta, ukipatikana utapatikana. Sasa wakawa wakiniona kwa mbali, salafi yule salafi, nisba wakielekeza kwenye ile nadi shababu salafia, jina likanikamata hivyo. Hakuna mtu nilimwambia niite salafi. Nilipofika Burundi, duka langu nikaandika Salafi Shop. Nikizungumza Salafi Shop, kuna kitu nitawakumbusheni. Mimi maadui zangu ni matajiri na kamati za misikiti, kwa sababu ni moja katika mashehe toka zamani. Niko kijana wa miaka 22, naamini shekhe anapasha kuwa na kitega uchumi cha kumpa riziki, asitegemee msikitini. Na Allah ukiwa na hiyo imani atakubariki. Mbona wahuna na wabariki?
Sasa mimi nilikuwa nisikubali kuishi msikitini au kula mali ya msikiti. Na ilikuwa ugomvi wangu. Na nilikuwa sikubali kukakataa kusema ukweli kwa sababu haji fulani asichukie. Na ndio wafadhili wetu. Nilipomaliza kutia Salafi Shop, watu wakawa wananiuliza Salafi maana yake nini? Mtu Burundi nilimuona akakubali mimi ni Salafi. Ni siku nilienda baraza la masheikh kufesibu, nikakutana na jamaa ndugu yetu anaitwa Ahmad Kitete, barabara ya 6. Mnamjua nadhani, yuko Ufaransa. Lillahi thumma litarikh. Leo darasa yangu inazungumzia kwa ajili ya Allah thumma kwa ajili ya historia, kwa hawa vijana ambao wako hapa wajui kinachoendelea. Akanambia shekhe, mara mara simama, e bana, niko na salafi mwingine. Akamleta Abdurrahman Salafi. Abdurrahman huwa Marekani. Kanambia kuna mtu nimemwambia anakaa anajiita salafi, anaongea mambo ya salafi. Nikamwambia hapa kuna salafi mwenzako, nataka niwakutanishe mjuane. Ndio siku nimejuana na Abdurrahman Salafi. Akaona gari yangu nimeandika salafi, akanambia shekhe, na mimi nataka kununulie gari na uiandike salafi, nitakaporudi nitaikuta. Tukawa na gari mbili Burundi, gari yangu na gari ya Abdurrahman zimeandikwa nini? Salafi. Na watu wanakuambia eti shekhe alichukua gari ya Abdurrahmani akajiita salafi kwa gari yake. Hapana, ile ilikuwa ni gari ya tatu inaandikwa salafi. Gari ya kwanza ambayo nimeuzisha, gari ya pili ambayo nilikuwa nayo, na gari ya Abdurrahmani ambayo nilikuwa nayo kwa kuwa ameniomba nimnunulie na akaikuta. Tukawa masalafi wawili Burundi. Tukamfuata Sheikh Yusuf Mahmud. Sheikh akatuambia salafi na ahlul hadithi na ahlul athar ni kitu kimoja, mimi niko pamoja na nyinyi. Hii dawa imeendelea hivi, haikuleta utata. Lakini leo imeleta utata kwa sababu gani? Ni mambo mawili. Kuna vijana wameleta dawa tu salafia kama kundi, kundi lipya limezuka kama ni kitu kipya. Hata hii mimi siikubali. Salafi ni dini, salafi ni manhaj, salafi ni mwenendo wa sunna. Haifai kuwa ni sababu ya kutofautisha baina ya waumini na Waislamu mjini. Alafu kuna watu wengine wanapinga salafi kwa sababu zao binafsi. Ni mashekhe ambao wana bifu zao za nje wanazileta hapa msikitini mbele ya waumini ambao mbumbumbu hamjui la kutoka wala la kuingia. Nyinyi mnakuwa dhahia, mnakuwa maviktime. La tatu, kuna watu wanampinga Sheikh Uthmani Salafi bidhati. Rajulu indahu mal, indahu jah, indahu shurta, indahu kadha, yaskun fi hayy kadha, rafahia. Yani kuna watu wanakuambia Sheikh ana mali, ana wapolisi, sijui anaishi Kiriri, anaishi nini, itakuwaje awe salafi? Hatukubali. Au na sisi hatupe. Ya akhi, nahnu qasamna bainakum ma'ishatahum fil hayati dunya. Mungu aligawa anavyotaka. Aliopewa sio kwamba alitumika sana au anapendwa na Allah sana. Wanabilukum bisharri wal khair fitna wa ilaina turjaun. Kuna wakati unapewa mali ni fitna, kuna wakati unapewa umaskini ni fitna, kuna wakati unapewa ilmu ni fitna, kuna wakati unapewa cheo ni fitna. Sasa hakuna nafasi imeandikwa kwamba salaf anapasha kuwa na kazi fulani au na kipato fulani au anapaswa kuishi fasi fulani. Jambo ambalo nataka nilimalizie ni kwa mashekhe wa msikiti. Kuna watu wananiona hapa hawajui nilikuja vipi Sheikh. Hii huyu mimbari nimetoa Sheikh Yusuf Mahmud akiwa hai. Na Sheikh Yusuf Mahmud kuna masaili tatu za kawaida za fiqh tuliwahi kutofautiana katika dini. Lakini hakuna mtu alikuwa karibu ya Sheikh Yusuf Mahmud katika mashekhe wa Burundi hata katika sakaratul maut zaidi ya Sheikh Salafi. Shahidi yuko pale, sekretari anajua. Kwa hivyo huyu ni msikiti ambao nimeufanyia darsa nikiwa kijana mdogo. Siri nyingine hamjui, katika mashekhe Burundi, rafiki jamaa toka tuko shuleni mpaka leo ni Dr. Nassor. Lakini watu hawajui hilo. Kwa nini? Dr. Nassor alikuwa na kundi limemzunguka la vijana ambao mimi nilikuwa sikubaliane nao. Ndio kitu kilifanya mara nyingi hamunione na Dr. Nassor. Lakini rajulu yuhibbuni wa yahtarimuni wa uhibbuhu wa ahtarimu. Ni mtu ananiheshimu na ananipenda na nampenda na namuheshimu. Alipopata uongozi wa msikiti, shahidi yule sekretari ndio alinifuataga huyo. Ananiambia, Sheikh, mimi niko msikitini Kutrez. Afwan, nakuomba njoo, rudi msikitini, msikiti wako ule. Kweli Sheikh au sio kweli? Nakumbuka nilikuja nikatoa khutba siku moja, kama mara mbili nadhani.
Alipoondoka Sheikh, kama ni wasia aliacha, kama ni nia nzuri kwa viongozi, na wao wakanifuata. Ni kweli Sheikh, si kweli? Kanaambia Sheikh, msikiti unakuhitaji wewe, ni shekhe. Sasa siko hapa kwa ajili ya kudeta Waislamu. Ni aibu heshima yangu, nafasi yangu katika jamii na ndani ya nchi. Itakuwa ni aibu kusikia salafia anagombania tena msikiti. Alafu isitoshe na misikiti 64 nimejenga Burundi, iko chini ya himaya yangu. Nikitaka kugombania msikiti nitaenda mmoja katika hiyo. Ile huenda watu wengine hawajui. Mimi niko hapa kwa kusupport uongozi wa msikiti, na naomba shekhe yoyote anayetoa darsa hapa, uongozi unatoka kwa Allah. Shekhe, mimi sidhani kama palikuwa uchaguzi pakawa kampeni pakatolewa viturire Baba Ida akawa kiongozi, wala Dr. Nasa akawa kiongozi. Dhalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu dhul fadlul azim. Kwa hivyo pasiwe mtu anajihisi kwamba anaweza kupita huku wala huku kawa kiongozi. Hapana, uongozi wa ugombani wake. Halafu wa msikiti, jambo la dini. Ningependelea nasaha yangu kwa viongozi wa msikiti wajitahidi kuweza kuweka nidhamu hapa mimbar. Hii mimbar inaanza kutia aibu shekh, kiasi ya kwamba watu wengine kwa kuchunga heshima zetu unafikiria kutoa mguu. Wekeni nidhamu. Mimi ni umoja wenu, niko chini ya uamuzi wenu na sheria zenu. Wekeni sheria, adabu ya mtu anayepanda hapa. Hapa sio kila sehemu, sio kila mtu kupandia hapa. Huu msikiti ulikuwa na hadhi kutokana na heshima Sheikh Yusuf aliyoupa. Hakuna mtu alikuwa anavamia hapa. Na huyu msikiti uwamba ikirezi ntamenya ko cera. Ukiwa na dhahabu haujuage. Huyu msikiti ulikuwa ni shabaha, ilikuwa ni msikiti unanengwa toka Komibu inaanza, baraza la mashehe linakuwa, taasisi, maasosiasio yote ya Waislamu, ni msikiti mama, kila mtu anauhitaji kwa ajenda tofauti, kwa malengo tofauti. Wakati wa Sheikh Yusuf watu wengi walikata tamaa, lakini hivi kila mtu anaona fihi madkhal, fihi thagara, kuna pengo naweza nikapita hapa. Kuweni makini, kuna mashehe wanahitaji, kuna hawa vijana chipukizi online. Huu msikiti una mataa mengi ya kung'aa, nguzo nyingi, jamaa kubwa na mimbar. Mtu akisimama hapa akitia ku YouTube inaonekana kuna shekhe mkubwa Burundi bwana, na msikiti mkubwa na mimbari kubwa. Anapata publicite, wa TV wanapata views nyingi, wa online wanauzisha. Kuna mimi sielewi, mtu anaacha msikiti wake huko anakuja kuomba lift msikitini. Mimi kuna watu wananilaumu eti darasa lako unatoaga peke yako Sheikh, hautupitishagi. Ya hapa sio fasi ya lift Sheikh. Sisi tutoane lift ya darasa, hatutoane lift ya hutuba, hatutoe lift ya kusalisha. Zamani kudiznefu niwe kupiga marufuku mashekhe waliokuwa wanakuja kusalisha magharibi na laisha. Akamwambia tunaotaka alfajiri na dhuhuri na alasiri. Laisha na magharibi tuko na maimamu ratibu. Kuna watu tawafuna fil masajid, wanaimba tu, wanaghani. Kitu kingine mashehe, jueni kwamba elimu ya dini shekhe ni kama timu. Shekhe, najua unaenda mbali, niko pamoja na wewe, nitakupeleka. Timu mpaka iwe Real Madrid ile ambayo mnaiona au Intamba mu Rugamba, inahitaji wajueli 11, kila mmoja kwenye kipaji chake. Ronaldo sanajua sana, bwana hajakuwa Coupe du Monde, ana ekipe mbovu. Golikipa sio kama Ronaldo, na defenseur wake sio kama Ronaldo, na mediateur wake sio kama namba 7 iko sawa, onze panavuja, ndio maana wanatokaga mapema Portugal. Anabaki namba 1 duniani. Lakini huyu Messi ambaye ana ekipe imewiva, unaona anafika wapi? Lakini Messi asijihisi kwamba mimi ndo mimi ndani ya ile ekipe. Ukiwa na golikipa akivujisha magoli utafunga mawili, wafunge matatu. Ukiwa na mediateri mbaya watampita, atakata shindwa. Ukiwa na atakana piga maswata mtafungwa. Na hii elimu ya dini ipo hivyo Sheikh. Kama ulisoma kuliatul hadith haimaanishi kwamba wewe ndio dini yote. Kama ulisoma kulia sheria, una fiqhi. Mashekhe zangu wanajua tunapofika kwenye bahthi ya risala zinakuja mada 1000 Sheikh, au 100, 200, unachagua yenye unaweza utafanyia risala. Wewe ni mutakhasisi kwenye ile mada. Kama uko kwenye sheria, Unasema kwamba nimechukua hukumu rafu lyadaini fi sala, wewe ni mtakhasis kwenye hiyo masala. Hii elimu ya dini ni kama uganga, mashekh, hatuendeke kwa waganga hivi. Ukiumwa tumbo akakupeleka kwenye daktari wa kichwa atakutibu? Hivi ukiumwa mguu ukaenda kwenye daktari wa macho atakusaidia? Ndio maana unaonaga kwa mganga kuna kabine tofauti, kila mtu na experience yake. Mashekhe, duniani watu wanayesoma elimu ngumu ni hawa madaktari wanafanya operasio ya ubongo na roho, ila wakiumwa tumbo wanaendaga kwa mganga kumuhadisia daktari na kuchukua vipimo, na wanampaka mkono wale wa forma kama sisi, wanachukua damu ya malaria, na daktari wa maradhi ya kuambukiza anamwandikia kinini, yeye anatoka mu bloke kuopere ubongo. Hiki kinatolewaga mashekhe, kinawekwa pembeni, anachukua bure mishipa budogo budogo na buunganisha, ila malaria anajitibisha kwa mtu mwingine. Mnanielewa? Lakini chenye nazungumzia, unapokwenda kwenye diploma, master, doktora, kwenye masala ya fiqhi kama ni 1000, hedhi, albuyuu, swala, saumu, zaka, hija, unachagua mada moja ambayo utaisoma kwenye risala ya magister au kwenye doktora, ili dunia ije kupata mutakhasisuna katika kila furuu za dini.